Nafasi hii kuwapongeza sana Mweta Sports Center wakiongozwa na kiongozi wetu mkurugenzi ndugu yangu Mweta. Nikutie moyo tu, haya maono ulionayo sio maono madogo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, au sivyo jamani? Hata mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha. Yaani kama wewe umetoka kwenye familia ya baba alikuwa anauza nyanya, na mimi nimetoka kwenye familia ya mama ambaye alikuwa anauza mboga kijiweni barabarani. Alafu na ikiwezekana siku moja nikajikuta niko ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiitwa mbunge mdogo kuliko wote, tena wa kuchaguliwa. Na nikajikuta baada ya hapo nakuwa mkuu wa wilaya kwenye umri huu na nimevaa kajinsi kangu kakakiarusha arusha. Lakini wilaya ya 4 mkoa wa 4, haya mambo yanawezekana. Wewe kwa nini usiamini kwamba siku moja Mweta Sports Center inaweza kawa ni sports academy kwenye nchi ambayo tunaweza tukaitumia tukajikuta tunauza vijana nje ya nchi, tunauza vijana Ulaya, tunauza vijana Premier League ya kwetu ya nje ya Afrika Mashariki na maeneo mengine. Haya mambo yanawezekana. Kila kitu kinawezekana, usije ukadanganyika. Kila kitu kinafanyaje jamani? Kama wakati huo mnaanza 2015 mlikuwa mjeleelewi. Leo hii miaka 10 tu tumejikuta tuko hapa tuna hii grand kabisa. Mimi tangu nimekuja Magu niseme ukweli, sijawahi kushiriki tukio kubwa la kimichezo. Ukiachilia mbali ile ambayo tulifanyia CCM Kirumba baada ya timu ya Pamba Jiji kupanda daraja kwenye ile siku ya Pamba, ukiachilia mbali siku ile, sijawahi kushiriki tukio lingine kubwa la kimichezo na liloorganiziwa vizuri na kupangwa vizuri kama hili la jioni ya leo. Kwa hiyo jipigieni makofi. Miaka yenu 10 imekuwa sio miaka ya machozi na damu bure, hapana, lakini matunda yameanza kuonekana. Leo hii mna wachezaji wanacheza Premier League. Kuna wachezaji wametoka Mweta hapa wako Mashujaa. Kuna wachezaji wametoka Mweta wako Ken Gold hapa. Sasa kwa nini isiwezekane siku nyingine tuone mtu anakipiga Bundesliga, anakipiga wapi na anatokea hapa? Haya mambo yanawezekana. Cha muhimu tu ni kwamba mnapokuwa kwenye academy, mnapokuwa kwenye umoja wenu na kwenye eSports Academy yenu, kwa maana ya Mweta Sports Center, tuweke nidhamu mbele. Na hili nilizungumza kwa vijana wenzangu ambao ndio walengwa hasa, kwa maana ya vijana wadogo ambao wanakuwa, lakini na ninyi vijana wa umri wakati ambao leo tumeona mkicheza hapa. Hata Mungu akupe kipaji kikubwa na kizuri namna gani, usipoweka nidhamu ndani yake huwezi kufanikiwa. Hata Mungu akuinue kikubwa kiasi gani, usipoweka nidhamu juu yake hauwezi kufanikiwa. Ukiwa ni mchezaji mzuri, Mungu amekupa kipaji, alafu ukiamka asubuhi ujishughulishi, ikifika mchana saa 6 ushapiga viroba tayari una yumba yumba, ikifika jioni mambo yamekaa namna gani, ikifika saa 12 tunakuta kwenye vichochoro huko unavizia huyu unavizia yule, obviously kipaji chako kitayumba, kitapotea. Kwa kubwa nataka kuwasisitiza ni kwamba wakati ambapo viongozi wenu na sisi serikalini tunajitahidi kuweka jitihada kukuza michezo, kuunga mkono juhudi mbalimbali zinazofanywa na wadau kama Wamweta na wengine, basi na ninyi mzingatie nidhamu. Mkurugenzi wenu ameongea habari ya eneo la ujenzi wa kituo. Tuliliongea juzi tukiwa ofisini kwangu mwanzo wa wiki hii na mkurugenzi wa halmashauri. Nataka nikuhakikishie tu kwamba tunaendelea kulichakata tuone ni kwa namna gani ambao utapata eneo ndani ya wilaya yetu ya Magu, ekari 4, ekari 5 au namna gani, ili muweze kuanzisha kituo hapo. Siku nyingine mpata nguvu mjenge na hostel hapo, mjenge na nini, mjenge na maeneo ya malazi, viwanja vya mazoezi na vitu vingine vyote ambavyo vinakwendaga pamoja na sports arena. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri tutakwenda vizuri na sisi tutashirikiana maadamu ukiona mpaka sasa hivi usiku mkuu wa wilaya yuko hapa. Ni usiku saa ngapi jamani? Saa 3 saa ngapi? Ujue serikali iko na ninyi na tutazidi kusimama na ninyi. Kwa mimi nikutie moyo, tuendelee kupambana, endelea kuonyesha juhudi na sisi tutaungana na wewe. Lakini lingine, mmeongea habari ya usafiri, tumewasikia. Mmeongea habari ya vijana ambao wengine wako hapa wamemaliza vyuo vikuu hawajapata ajira. Hilo liko ndani ya uwezo, linawezekana. Hebu tushirikiane, tuko karibu, tupate CV za hao vijana, tuone tunamnyakua mmoja yupi baada ya mwingine, ili na wengine basi waweze kuona kwamba huku sio sehemu ya kuja kupoteza wakati, lakini ni mahali ambako hata serikali inaweza kukushika mkono na ukaweza kusogea mbele. Kwa yale ambayo yako ndani ya uwezo Mweta, njoo tuyapange haraka haraka. Yale ambayo ni ya taratibu, kwa sababu unapopanga vitu kuna mambo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Yale ya muda mfupi niko tayari pia tushirikiane. Habari ya kutafuta eneo naamini la muda mrefu fupi, kwa sababu ukiacha muda unazidi kwenda then inakuwa ngumu zaidi kupatikana. Kwa hiyo njoo tushirikiane juu ya hilo. Lakini na ile la vijana kupata ajira wakati huo naendelea bado kujishughulisha, njoo tuzungumze. Lakini wako wengine pia ambao hawajaenda vyuo vikuu na unao hapa. Hao pia tuzungumze tuone namna gani. Kuna wengine wakati wanacheza hapa mziki ukaniambia mmoja, ukaniambia huyu ni fundi carpenter, yuko pale chini tena ametokea mkoa wa Kilimanjaro kwetu kaskazini huko. Au sivyo?
Sasa wewe fundi carpenter naye anatakiwa asaidiwe vile vile. Mheshimiwa Bunyanya, si kila siku tunajenga madarasa, mnatengeneza madawati, mnatengeneza nini? Hayo yako ndani ya nini? Ya uwezo au sivyo bana? Exactly, kwamba mtu anacheza lakini mnampa na ramani, akicheza huko huko akifanya kazi yake anafanya kwa furaha, jioni akifunga akija mazoezini anajua kwamba akirudi nyumbani jioni kuna nini? Kuna mkate, au sio bwana? Exactly. Kwa hiyo mimi nikutie moyo bwana, njoo tuyajenge tuone. Kuna wengine wanao ni mafundi wa namna gani huku wapo, kuna wengine wameishia vyuo vya kati wapo, wengine ni mtu wa umeme huku wapo, na wengine pia wanaweza wakawa wanahitaji kujifunza taaluma zingine, wako hapo hawajajifunza, ni watu waliishia la saba. Njoo tuzungumze pia. Wilaya ya Magu tunajenga chuo kikubwa cha VETA sasa hivi pale Magu mjini. Mheshimiwa Samia ametupa pesa nyingi, chuo cha VETA kinakaribia kukamilika. Tuye tuone na wengine tuongezee na ujuzi mwingine huko ndani yao. Kwa baada ya kusema mimi niseme tu kwamba tuko pamoja, michezo ni ajira, michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo ni uchumi, au sivyo? Ndio maana mnaona hata serikali imeunga mkono siku hizi, kila siku mnasikia goli la mama, goli la mama, goli la mama, goli la mama. Mheshimiwa Diwani nimezungumza pale nikasema na sisi kama halmashauri ya Magu siku nyingine tuwe tuna goli la Magu, inawezekana, au sivyo? Siku nyingine tuna goli la mkuu wa wilaya, siku nyingine goli la diwani, siku nyingine vitu mbalimbali vya namna hiyo vinawezekana. Baada ya kusema hayo nisiwachoshe na maneno mengi, lakini nitamke tu kwamba ninajisikia faraja kama mkuu wa wilaya ya Magu, na ndani ya wilaya ya Magu kuna taasisi kubwa kama hii ambayo leo hii tunaona sasa tunasimama nyuma ya mbele ya hapo kwa tunaona zamani tu wakati Simba ikichukua ubingwa miaka ile. Kumbe inawezekana pia mpaka hapo Magu eti, au sivyo? Kwa hiyo baada ya kusema niseme tu kwamba nawapongeza kwa kufikisha miaka 10 ya kituo cha Mweta Sports Center, lakini niseme tena kwamba nawaunga mkono na tuko pamoja na hongereni na mashindano ya ni nani ya 10 Ni ngapi? Awamu ya ngapi? Awamu ya 4, si ndivyo? Na niseme tu awamu ya 4 basi ya Fahari Super Cup ambayo inaandaliwa na Mweta Sports Center hapo Magu mkoa wa Mwanza, tumeifungua rasmi leo hii tarehe 20 ngapi jamani? Tarehe 20 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 mwaka gani? 2025, na kazi iendelee, tuko pamoja. Leo uwanja umelizungumza bwana la fence na nini? Hili jambo tulizungumza mwaka jana hapa na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Na kwa bahati nzuri sana mwaka jana alikuwa anamhakikisha Rais Samia alilichukua. Kwa bahati nzuri sana, labda ni kwa ni wamegee tu siri kwamba tarehe 10 na ngapi hapa ya mwezi ujao, tarehe 18 19 hapo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa Mwanza, na miongoni mwa mambo yanamleta Mwanza pamoja na uzinduzi wa daraja la Kigongo Busisi kule, moja ya jambo lingine linalomleta ni tamasha ambalo litafanyika ndani ya uwanja huu ambao limekuwa likifanyika kila mwaka. Mwaka jana alimtuma naibu waziri mkuu, mwaka huu nitamke tu kwamba Rais Samia mwenyewe atakuwepo ndani ya uwanja huu, na naamini hilo jambo dogo tunaukuta na nini maadamu lishachukuliwa kupelekwa mezani kwake, safari hii tutaleta na atatolea tamko hapa, lakini ni jambo dogo na niwahakikishia kwamba linakwenda kufanyika. Uwanja huo uwanja bora, ufanane na viwango vya Magu, ufanane na viwango hivi, au sivyo? Ili vijana wanaonyesha wapige dari ikubali kweli hapa. Maana nimeona kuna mtu kapiga dari hapo, saa ile udongo kanyanyuka juu badala ya mpira. Sasa lazima tuboreshe viwanja, kiwanja hiki ambacho anaingia rais kila mwaka na mwaka huu anakuja kifanane basi na level hizo, na naamini mwaka huu itawezekana. Mtaisikia sauti ya mama hapana kauli yake kesho kutwa. Niwashukuruni sana. Itakapofika siku ile ambayo mgeni rasmi atakuwepo kwenye tamasha la Bulabu, niombe wanakisesa wote na Buyora wote muwepo, ili wakati tunawasilisha ombi lenu basi liweze kupokelewa na nyinyi mkiwepo hapa. Baada ya kusema hayo niseme asante sana, jioni njema, tuko pamoja na kazi iendelee. Miaka 10 ya Mweta Sports Center tunashukuru, tunategemea kuona miaka mingine mingi zaidi.